Yesu Kristo. Sema amina. Wagonjwa wote wapokee uponyaji. Achilia roho ya toba, achilia roho ya wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kubwa.
Amina.
Tusome kitabu cha Ezekieli sura ile ya 22 ule mstari wa 30. Wenye simu kubwa, wenye Biblia, twende pamoja. Ninawasoma neno la Mungu inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, kwa ajili ya nchi nsije nikaiharibu, kwa ajili ya nchi nsije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Ezekieli sura ile ya 22 ule mstari wa 30. Mungu anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, kwa ajili ya nchi nsije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi na vigelegele. Mpendwa msikilizaji, Mungu anaposema nami nikatafuta mtu, Mungu anaongelea toba kweli.
Ndio.
Mungu anaongelea toba. Na mimi nahubiri toba inayoleta ondoleo la dhambi. Mimi sihubiri dini ya mtu, sihubiri nyumba, sihubiri gari. Waliojenga hizi nyumba wengi wameziacha. Waliojenga hizi nyumba wengi wameziacha. Haya magari tunayaacha, haya maduka tunayaacha, pesa tunaziacha, wanawake tunawaacha, mifugo tunaiacha. Tumekuja bila kitu, tunaondoka bila kitu. Sema amina. Sema tena amina. Sema amina kubwa.
Amina, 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 amina.
Mungu anaposemea boma anaongelea ukoo, kuanzia kwenye chimbuko. Matatizo mengi yameanzia kwenye koo zetu, kuanzia wahenga, wale wengine wanaitwa nyanya, wengine ni mababu na mabibi, wengine walikuwa wachawi, wengine wametoa kafara za watu, wengine hata mimba zetu zimepatikana kwa waganga. Ndio maana mizimu inakuwa na nguvu kwa watu ambao hawajampokea Yesu. Ndio maana mtu akiokoka watu wanasema amebadilika, ameleta matatizo nyumbani, wengine wanatengwa kwa sababu mtu anapookoka anaenda kupindua pindua yale maroho ya mizimu, anaenda kupindua pindua yale maroho ya magonjwa, anaenda kupindua pindua yale matunguli na zile ilizi zinazowatesa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Ndio maana kuna wengine mizimu inazuia wasiolewe. Unakuta mtu kuanzia mwenga mpaka mjukuu wa mwisho wote wanazalia zalia nyumbani. Haya ni maroho. Haya ni maroho yako kwenye koo zetu, yako kwenye familia zetu. Wameona ni kawaida. Sherehe wanaziangalia kwenye shughuli, kwenye ndoa za watu wengine, kwa sababu yale maroho ya mizimu yanakataa, kwa sababu wale wahenga waliwajengea madhabahu, wakatoka majivu, wakawapa maziwa, wakawatolea sadaka. Hawa wajukuu wamevunja zile madhabahu za mizimu. Kwa hiyo mizimu inasimama. Kwetu hakuna aliyevaa shela. Unakuta ndugu yangu, haya ni maroho yako kwenye koo zetu. Lakini mpendwa, pia kuna magonjwa ya kurithi. Sema amina.
Amen.
Kuna magonjwa ya kurithi. Unakuta kuanzia mwenga mpaka mjukuu wa mwisho wanakufa kwa vifafa, vinawaangusha wengine kwenye maji, wengine kwenye moto, wengine wana makovu kila sehemu. Wanasema ni ugonjwa wetu.
Ndio.
Wanadai ni ugonjwa wetu. Kumbe ni maroho yako kwenye koo zetu yanatesa watu.
Sana.
Lakini pia kuna maroho ya umaskini, maroho ya umaskini, kuna maroho ya umaskini. Mtu analipa mshahara mzuri, lakini ule mwisho wa mwezi tarehe 28 kuendelea tayari magonjwa yanaibuka. Baba mkoani amelazwa, mama ndo amezimia, akipelekwa anapimwa, ugonjwa uonyeshi. Sayansi haikosi sababu, watatafuta ugonjwa ili wakuchukulie pesa. Lakini mpendwa, nataka nikuambie, haya ni maroho mfilisi, ni maroho ya umaskini, yako kwenye koo zetu, yako kwenye familia zetu, yanachuma zile hela zako ili usifanikiwe.
Tumaulete.
Lakini mpendwa unayesikia, mizimu inaweza ikazuia binti asipate watoto, asipate watoto, au kijana asioe, au akajenga nyumba ikafika kwenye enta inakuwa nyeusi, watu wanaishangaa tu, inabadilika na sura. Mizimu inasema kwetu hakuna aliyejenga gorofa, huyu mtoto anakurukuka anaenda wapi? Lakini jioni ya leo, sema jioni ya leo, jioni ya leo, niko mahali hapa na kuletea habari njema za huyu Yesu Kristo, na kuletea habari njema za toba ya kweli.
Jioni ya leo. Amina. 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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mzimu, hakuna mzimu wowote unaoweza kustahimili kwenye toba ya kweli.
Ndio.
Hakuna mzimu unaweza kustahimili kwenye toba ya kweli.
Amina.
Hakuna jini mahaba au jini Maimuna au jini Makata anaweza akavumilia kwenye toba ya kweli. Anaweza akakaa kwa mtu mwenye toba ya kweli. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Hakuna HIV inaweza kaa kwa mtu mwenye toba ya kweli. Hakuna.
Amina.
Sema hakuna.
Hakuna.
Sema hakuna.
Hakuna.
Hakuna ndoa isiyopona. Hakuna ndoa isiyopona kwenye toba ya kweli. Sema amina.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nini maana ya toba?
Ndio.
Maana ya toba ni maamuzi ya kuacha dhambi.
Ndio.
Mpendwa, dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi inaua mwili na roho. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu milele yote. Dhambi imeleta kifo. Dhambi imeleta magonjwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, hakuna sehemu yoyote ambayo Mungu alitangaza kifo. Alimwambia Adamu, utakapokaidi kuyashika maneno yangu, ukala matunda ya hii miti ambayo nimekuzuia usile, hakika utakufa. Hiyo ni Mwanzo. Ukisoma Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3, tunamwona Adamu na Eva walipokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, dhambi ikaingia duniani. Wengine wanagoshi maandiko kwamba Adamu na Eva walizini. Si kweli. Watu wanaangamia kwa kutokuyajua maandiko, kwa kutokuwa na maarifa ya neno la Mungu.
Amina.
Tendo la ndoa Mungu aliwaruhusu, akawaambia wazaane wakaongezeke, waijaze dunia kama mchanga wa bahari.
Amina.
Lakini walivunja amri ya Mungu.
Ndio.
Mpendwa, tunaishi kwenye laana kwa sababu tumeacha maneno ya Mungu.
Kabisa.
Tumefuata akili zetu, tumeifuata dunia na shetani. Shetani ni mwongo, alimdanganya Eva, wakala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mpendwa msikilizaji, Mungu anatupenda. Sema amina.
Amina.
Mwanadamu, Mungu anakupenda.
Amina.
Wewe mama unayeniangalia, Mungu anakupenda sana.
Amina.
Mungu amekuheshimu kuliko vitu vyote.
Amina.
Mungu ametupa heshima kuliko viumbe vyote.
Ndio. Amina.
Ndio maana katika uumbaji Mungu aliumba vitu vyote kwa neno. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza, Biblia inasema na nukuu, neno la Mungu inasema, Bwana hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza likatanda juu ya uso wa nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji.
Ndiyo.
Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru.
Ndiyo.
Mungu akaiona nuru kuwa ni njema.
Ndiyo.
Mungu akasema nuru itawale mchana na giza litawale usiku. Hiyo ni siku ya kwanza.
Ndiyo.
Pigia makofi Bwana Yesu.
Amina.
Vitu vyote mpendwa vimeumbwa kwa neno, lakini alipoanza kumuumba mwanadamu, ukisoma Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Kweli. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ni Mwanzo 1:26.
Ndiyo.
Huu mfano wa Mungu ni upi? Tuangalie Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 7. Nina nukuu ili tukomboe wakati.
Yes.
Unifuatilie na wewe ambao na Biblia au simu. Ukisoma Mwanzo 2:7, nina nukuu. Neno la Mungu inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Tunaona kwamba ule mfano wa Mungu na ile sura ya Mungu ni ile pumzi aliyempulizia puani.
Ndiyo.
Alitengeneza kama sanamu za Kariakoo, akapulizia kupitia puani, mtu akawa nafsi hai. Wewe ni nafsi, wewe ni mtu wa ndani. Huu mwili ni bodi limekubeba, huu mwili ni mavumbi na mavumbini unarudi.
Ndiyo.
Huu mwili hauendi popote.
Ndiyo.
Ndiyo maana ukikata roho kwenye mwili, watu wanaaga mwili wa marehemu, wanaupiga perfume, unabadilika sekunde, unatoa harufu, unatafuta kurudi mavumbini.
Ndiyo. Ndiyo.
Huu mwili ni mavumbi na mavumbini unarudi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Lakini wewe halisi ni mtu wa ndani.
Ndiyo.
Mimi hapa halisi ni mtu wa ndani.
Ndiyo. Ndiyo.
Sisi ni nafsi. Ndiyo maana mtu akifa kwenye mwili, watu wanaaga mwili wa marehemu.
Ndiyo.
Utasikia fulani ametangulia mbele za haki. Anayetangulia mbele za haki sio mwili, ni mtu wa ndani, nafsi. Huyo ndiye atakayehukumiwa. Mpendwa unayenisikia, haya maneno ni roho tena ni uzima. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya!
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wanatangulia, kumbe kuna sehemu ya haki. Hapa duniani hakuna haki.
Kabisa.
Kuna watu wako magereza.
Ndiyo.
Kwa mujibu wa sheria, magereza zimejengwa kwa ajili ya watenda mabaya, ila kwa ila za wanadamu wengine wamesingiziwa kwa ila, lakini kwa mujibu wa sheria ya jamhuri, magereza zote ni kwa ajili ya watu wabaya ambao wanatenda mabaya.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini mpendwa, jehanamu ya moto hutasingiziwa.
Kabisa.
Jehanamu ya moto utasema mliniona nikiwa nimevaa shati ya namna gani, hautasema nilionekana kwa uwezo wa mwanga kiasi gani.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Kila kitu kitawekwa bayana, kila kitu kitaanikwa wazi.
Kabisa. Kabisa.
Aliyempa mwanadamu akili ya kutengeneza TV ni Mungu mwenyewe.
Yes. Ndiyo.
Mungu atayaanika yote, mengine tutayakataa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nipe amina kubwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunauona Adamu wa kwanza ameingiza dhambi duniani, kifo, magonjwa na mateso. Tunamuona Yesu anaitwa mwana wa Adamu. Yesu amekuja duniani. Yesu hakuleta dini wala dhehebu. Yesu ameleta wokovu. Wokovu ni mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu katika utumwa wa dhambi. Yesu alipokuja duniani alikuta dini zipo. Alikuwa anaponya Jumamosi, watu wa dini na dhehebu zao wanatafuta wampige mawe kwamba anavunja sabato yao, bila kujua kwamba yeye ndiye Bwana wa sabato. Sema amina. Sema tena amina.
Amina. Amina.
Yesu ndiye Bwana wa sabato. Tafasiri ya sabato ni pumziko.
Ndiyo.
Kwa Yesu kuna pumziko. Kuna watu walikuwa walevi, wanalala kwenye mitaro, shetani amewakuja barabara, hawaogi wala wafui.
Wamempokea Yesu, leo ni watumishi wa Mungu, wamefunga ndoa makanisani. Mpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna watu walikuwa majambazi tena wa kutumia silaha, leo ni wachungaji na wainjilisti. Mpigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi.
Amina. Amina.
Yesu habagui dini wala dhehebu.
Amina.
Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote.
Ndio.
Yesu alipokuja alikuja kuwakomboa, amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Ndio.
Hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kujihesabia haki mbele za Mungu.
Ndio.
Wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ndio.
Tunahesabiwa haki bure kwa neema inayopatikana kwa Yesu Kristo.
Ndio.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu walikuwa wagonjwa, wameshindikana Bugando Mwanza, wameshindikana KCMC Moshi, wameletwa mpaka Muhimbili, imeshindikana. Madaktari mabingwa, maprofesa wamesema magonjwa hayana dawa hapa duniani, wamepelekwa mpaka India. Madaktari mabingwa wasomi, watu wenye elimu wakasema magonjwa hayana dawa duniani, lakini kwa Yesu wamepona bila kubagua dini zao wala kubagua dhehebu zao wala kubagua kabila zao. Yesu anawaponya wote. Yesu hakuna asiyoliweza.
Amina.
Yesu hakuna asiyoliweza mpendwa.
Amina.
Mpe Yesu maisha yako. Yesu anaokoa. Haleluya.
Amina.
Ukisoma Ibrania ile sura ya 2, neno la Mungu linasema ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilipata ujira, na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Huwezi kupona na wachawi usipojali wokovu mkubwa namna hii.
Ndio.
Huwezi kupona na ukimwi usipojali wokovu mkubwa namna hii.
Ndio. Ndio.
Leo hata wenye ukimwi huwezi kuwajua Tena wamenenepa.
Kabisa. Ndio.
Unaweza ukawatumia mipira lakini imetengenezwa na wazungu.
Kabisa.
Wazungu hawana nia nzuri na sisi. Usiamini sana, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kuna uzima. Mpendwa unayenisikia, huwezi kupona na mizimu ya ukoo usipojali wokovu mkubwa namna hii. Nakumbuka nikiwa Karakata, kuna mama mmoja tulimwombea, alikuwa kila kilala ameoga, amejikausha vizuri, anaamka amejaa michanga kwenye makwapa huku kote michanga ya mto Msimbazi. Kumbe wenzake wanambebesha mchanga, usiku anabeba michanga, akiamka asubuhi amechoka. Alipompa Yesu maisha yake, leo ni mwimbaji mzuri wa nyimbo binafsi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Alikuwa anatumikishwa na wachawi. Nataka nikwambie mpendwa, huwezi kupona na wachawi usipojali wokovu mkubwa namna hii.
Ndio.
Unaweza ukachukulia kawaida, sio kawaida mpendwa. Kuna binti mmoja, mama yake alikuwa ameokoka, amemaliza chuo, tena wamejitahidi na mikopo kule chuoni, kamaliza chuo vizuri, chuo kikuu, kapata mshahara wa kwanza na watatu, kapewa na gari kali. Jioni marafiki zake wamemfuata, wakakaa kwenye gari lake. Binti akasema, mama tunatoka. Mama yake mzazi akamwambia, mwanangu, Mungu akutangulie. Binti akafyonza, akaambia, mama, Mungu anitangulie. Akasema, we naye Mungu hana nafasi kwenye gari langu, gari langu limejaa marafiki zangu, labda akae kwenye buti alinde mayai. Huyo binti alikuwa na kereti, zinaitwa kereti tray za mayai, zile zilikuwa kwenye buti. Wakatoka, mama akasema, mwanangu, umesoma kwa shida namna hii, leo namkufuru Mungu, unasema Mungu hana nafasi kwenye gari lako, hujui tumepata shida wewe kusoma, futa hayo maneno. Binti akasema wewe naye, kafunga mlango, ameondoka. Kuingia barabarani kosa, wakakutana na mende imebeba michanga, ikawasagasaga, imewaburuza. Nataka nikwambie hakuna si wanabebwaga wale walizolewa, wakazolewa, gari imekunjwa kunjwa, sijui iliguswa wapi ikawaka yenyewe, gari imeteketea, watu wanafanya kuzoa. Aliyepona ni mmoja, Mpaka leo hana miguu, anakaa Vingunguti, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nataka nikwambie mpendwa, sio mpaka usubiri, mpe Yesu maisha yako. Huyo binti mpaka leo atakuwa anamkumbuka Yesu, anatamani apewe sekunde aje aisikie Injili ampokee. Haiwezekani tena. Laiti ningejua inakuja mwishoni. Sikia mpendwa, usione kiburi cha uzima kwa sababu unapumua. Kufumba na kufumbua, hatupo kwenye hii ardhi, hatupo kwenye sayari ya dunia. Haya maisha ni ya muda. Maisha kwenye mwili ni kivuli cha maisha yaliyoko mbele yetu. Kuna maisha yasiyo na kikomo, kuna uzima wa milele ambao Mungu ametuandalia.
Amina. Amen.
Tubu dhambi jioni ya leo, tubu dhambi jioni ya leo, mpokee Yesu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wewe ambao umelisikia neno jioni ya leo, unataka tuombe pamoja, sogea tuombe pamoja. Piga hatua, kuna siri ya kutoka. Toka mahali ulipo, piga hatua mbili, njoo.
Usione aibu.
Sogea maeneo haya hapa, sogea, sogea. Yesu anasema ukionea aibu mbele za watu, nitakuonea aibu mbele za Mungu na mbele za malaika. Njoo hapa mbele, njoo mpokee Yesu. Yesu anaokoa. Jioni ya leo njoo, njoo mpendwa, sogea huku, njoo mpokee Yesu, njoo, njoo.
Jioni ya leo.
Hiyo sauti inayokuzuia sio ya Mungu. Piga hatua, acha bodaboda, acha duka, rudishia. Njoo, njoo, njoo mpokee Yesu. Mlango uko wazi. Huu mlango kuna wakati unafungwa. Mimi hapa nilikuwa nimefungwa kifungo cha maisha, kesi ya silaha ya miaka 30 Arusha. Mimi nimekulia Arusha. Mimi nimeokoka nikiwa kwenye ngome, nikiwa na maisha. Hapa natie kisi tambara lekundu kubwa limechorwa kujumlisha, ili hata askari magereza hata kama ni mgeni asitoe nje kwa bahati mbaya. Hapa nimeandikiwa life sentence, maana huwezi kutoka tena. Hapa na namba ya kuingia tarehe 15 mwezi wa 8 2008. Nimekaa miaka 10, nimetembea kwenye hizi ngome, lakini baada ya kuwa nimefungwa niliona hapana, acha tu mimi nimpe Yesu maisha yangu, kwa sababu nimeshafungwa maisha, ili hata kama nitafia huku gerezani niende mbinguni.
Ndio. Ndio.
Mimi niliamua nimpe Yesu maisha. Wale wanaonijua kasema hapana, huyu anaokoka ila akiachiwa arudie tena zile tabia zake. Lakini mimi nilikuwa nimemaanisha kutoka ndani, maana wakati nafungwa maisha hata mtoto akusingizia sikuwa naye, sikuwa hata na mtoto. Nililia sana, nikaona mimi nakufa kibutu, nakufa kibutu bila kuacha mbegu. Lakini nikaokoka Kisongo Arusha, nikapata neema, nikaanza kuhubiri gerezani. Nimezunguka ngome zaidi ya 3 nikihubiri injili kama mchungaji. Nimehubiri Ukaranga Moshi sana, nimehubiri hapo Isanga Dodoma. Mimi nilipelekwa Isanga Dodoma, hata Dodoma sijui. Wakati napelekwa Dodoma, maaskari hawakai, wananisimamia kwa sababu nina namba za shetani. Kifungo cha maisha na miaka 30 ni kifungo kibaya, kifungo cha shetani. Lakini mpendwa, mimi nimetolewa gerezani na Yesu mwenyewe. Amenitoa kwa kusudi la kukuletea habari njema.
Amina.
Yesu anaokoa. Yesu hakuna asiyoliweza, na sio kunitoa tu, bado amenipa mke mwema mpaka leo.
Ndio.
Huyu hapa, huyu hapa. Nimekaa gerezani miaka 10 kuanzia 2008 mpaka 2018. Nimetoka, nimefunga ndoa kanisani, ndoa takatifu. Huyu hapa Mungu amemtunza.
Msichana huyo.
Huyu hapa mwanangu. Na ushuhuda, napokuambia habari za Yesu nakupa ushuhuda ambao ni live. Yesu hakuna asiyeliweza.
Haleluya.
Yesu anaokoa. Mwingine huyu hapa, huyu hapa, huyu amezaliwa kipindi cha mabomu, kipindi cha mabomu.
Yesu anaweza.
Juzi hapa tulipata shida sana, mkangu kwenda kujifungua, magari, bajaji, bodaboda hazipiti barabarani, tunakaa Bunju sokoni, ikabidi tupite kichwa kichwa Kwa sababu ya ujasiri nilionao, nikamwambia dereva twende, hakuna yote atakayotokea. Tukapita babani mpaka Bunjuei, akajifungua salama. Huyu hapa anaitwa Praise. Mpaka madaktari wakaniambia nimuite maandamano, nikamwambia usio maandamano, huyu anaitwa Praise, huyu ni mwana sifa, huyu hapa ni mwana sifa. Haleluya! Huyu hapa mwingine wa kwanza anaitwa Prayer, huyu hapa.
Mambo ya Yesu hayo. Haleluya.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu mpendwa anaokoa. Yesu hakuna asiyoliweza. Ile ambayo unaona kwamba kwako ni tatizo, kwa Yesu ni mtoto. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako jioni ya leo. Basi popote ulipo, naenda kuomba kwa ajili yako. Unaweza ukanifuatisha kimoyomoyo